Wakaazi wa kijiji cha Kaumoni katika eneo la Matungulu, kaunti ya Machakos, wamepigwa na butwaa kufuatia kisa ambapo maiti za mwanamume na mwanamke zimepatikana ndani ya nyumba. Inashukiwa kuwa wawili hao ni wapenzi na walijitia kitanzi wenyewe. Polisi wanachunguza sababu za wawili hao kujinyonga, huku ikiarifiwa kuwa walifika kijijini humo siku ya Ijumaa kutoka eneo la Kayole hapa jijini Nairobi. Marehemu wametambuliwa kuwa na umri wa miaka 28 na miaka 19 mtawalia.
Vijana wawili ambao ni wachanga waliweza kujitoa uhai. Kisa na maana hakuna mtu anajua, maana ni kama kwamba walikuwa wawili kwa nyumba. Tunaomba kama watoto wako na shida waweze kueleza wazazi, kama wazazi wako karibu waweze kueleza wazee ambao wanaweza kuzurisha hii kifo.
Mili yao imepata kuchukuliwa saa hii na polisi na kupelekwa katika chumba cha kuweka maiti ya Kangundo. Kwa hivyo ni kisa ambacho kinahuzunisha sana, kwa sababu hatujui ni kwa nini wanarika wetu wanajitoa uhai.